Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Bana Oscar, tumesikia Rivers walikuwa na quality ndani ya uwanja,
Kuna neno moja napenda kulitumia Oscar.
walikuwa na ubora anasema.
Anasema kwamba Young Africans wana timu, I mean wana wachezaji hawana timu.
Jana kwa bahati mbaya, kwa hiki ambacho Tunu alikuwa anazungumza, sikuviona vitu vyote. Sikuona ubora wa mchezaji mmoja mmoja na sikuona collectively as a team namna ambavyo Young Africans walikuwa na perform.
Unaona shughuli hiyo?
And to me ilikuwa ni the return of aibu.
Ah, bana wewe bana.
Yes. Kabisa kabisa kwa kabisa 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 Maulid, no doubt, ndio maana niko kwenye radio hapa.
Unajua wewe babu yako haya. Wanakusikia wenyewe. Return
Of aibu kwa Young Africans kwa sababu yes.
ama
Si ndio kwanza mchezo wa kwanza lakini.
Jemedari alikuwa anazungumza hapa juu ya central defense, ile partnership ya Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto ya.
Unajua moja central defender ana sifa nyingi sana. Lakini moja kati ya sifa kubwa ya central defender is heading. Yaani watu wakiwa wanamtafuta central defender, moja kati ya kitu wanachoangalia ni uwezo wa kucheza mipira ya juu.
Mipira ya vichwa.
Yaani central defender lazima aweze kufanya heading. Ni moja kati ya ziko sifa nyingi. That is among them. Ukitazama Young Africans bado hawajatatua. Takupa reference. Utakumbuka kwenye mechi ya finali ya Azam Sports Federation Cup na Jeff alitoka kuitouch hapa. Goli alilofunga Lwanga ni kwa sababu central defenders wa Young Africans hawawezi kufanya heading. Ukikumbuka goli ambalo wamewahi kufungwa na Joash Onyango kwenye dabi, Yanga alishindwa kufanya heading. Goli ambalo wamefungwa na Zanaco hapa, goli la kwanza, Yanga alishindwa kufanya heading. Again, goli ambalo wanafungwa na Rivers United, Yanga wanashindwa kufanya heading. Then tuna mtu anaitwa Yannick Bangala. Tafsiri yangu ya kawaida, tunapomleta mchezaji wa kigeni, tumeainisha sehemu kuna tatizo na hatuna solution kutoka hapa ndani, tunahitaji ku outsource, tumlete mtu aje kuperform. Of course sijui labda ni swala la kiufundi zaidi, why alikwenda bench. Nilimuona yuko kwenye bench kama alikuwa anaumwa, pengine hakustahili kuweza kukaa pale. Alikuwepo sehemu ya wachezaji mwalimu aliyokuwa amewalist. Hakuwa sehemu ya kikosi, hilo pengine ni la kiufundi zaidi, but I think alikuja mtu kuja kuongeza nguvu kwenye eneo hilo. Tafsiri yangu ni kwamba Young Africans wanafahamu kama kuna tatizo sehemu na waka outsource kumleta mtu, lakini bado walimleta na hawakutaka kumtumia.
Kumtumia.
Lakini ile ilikuwa ni mechi nyingine ambayo ilikuwa inawapa second option kwa Young Africans kwenye set pieces. Kwenye kile kikosi cha Yanga, pengine Saido Ntibazonkiza ndiye mtu ambaye anaweza kukupa assurance kwa sababu tumewahi kumuona akipiga mipira ya kutenga na kufunga magoli. Nadhani alichelewa sana kuwa injected kwenye kikosi. Morocco anaweza akawa ni mchezaji mzuri na anaweza akawa na excuse nyingi kwamba bado anahitaji muda, yani tukubali tukatae, pengine kuweza ku adjust kwenye timu na aina ya timu ambayo ameikuta pale. Lakini kulikuwa kuna Deus Kaseke ambaye yupo na mechi inaonekana ilikuwa inahitaji pia mtu ambaye ana nguvu za kuweza kupambana na kuweza kuipigania timu. So to me kulikuwa kuna changamoto pia kwenye kufanya mabadiliko ya wachezaji, lakini kiujumla kwenye hatua hizi za kwanza, bila kujali timu inatoka wapi, hizi ndio hatua ambazo tumeshuhudia Young Africans akimpiga mtu goli 5, akimpiga goli 6, akishinda goli 7. Kinachoonekana kwa sasa ni kwamba Yanga taratibu wanaanza kuondoka kutoka kuwa timu kubwa na kwenda kuwa timu ya kawaida. Unapoona kwenye hatua ya kwanza ya michuano ya klabu bingwa Afrika unacheza nyumbani, unapoteza mechi, last season haukuwepo ule ukubwa, kwa sababu ukubwa huwezi ukabakia milele. Yaani Nottingham Forest sio timu kubwa size. Hakuna mtu anakumbuka kama wamewahi kushinda sijui Europa Cup. Hakuna mtu ambaye anakumbuka. Aston Villa inaondoka kwenye kuwa timu kubwa. Hakuna mtu anakumbuka kama wamewahi kupata mafanikio barani Ulaya ambayo hata Arsenal hajawahi kupata. So to me bado kuna kazi kubwa sana. Yes, kimtazamo nafasi bado ipo sababu Yanga amefunga goli 1-0. Lakini kiuhalisia Yanga is going down kwenye mechi ambazo Yanga anastahili kushinda.
Sawa.
Haya, ebane. Jemedari, tunaweza tukasema Sasa hivi tunasema Datu Sasa ni Dar to Lagos.
Lagos.
Waje na kauli hiyo. Kwa sababu hiyo return of imekuwa return of the
The return of the champions. Oscar anasema returns of the Aibu.
Vai.
aibu. Sasa hivi waje na
Kwani imepita?
Dar to Lagos.
Baba mzungu mbona unazua, anapenda kuyazua huyu.
Lakini so Oscar kuna vitu amezungumza hapo, tutakuja baadaye kidogo tuviwekee dawa
tutakuja najua
Sasa mbona kama unataka kutoa nani, kutuondoa kwenye mstari?
kidogo. Tunataka tuviwekee dawa na Datu
uviongee dawa.
Kile eti
dawa.
Wachezaji wapo.
wapo lakini
Oscar, timu ya kwenda kupindua matokeo ipo haipo?
Okay, najibu kwenye timu kwa sababu ya msingi wa swali lako, lakini Yanga ana uwezo wa kwenda kupindua matokeo.
Ila
Kuna kazi kubwa ambayo kocha anatakiwa kufanya. Yanga wanaweza kwenda kupindua matokeo na wakaqualify kuelekea
timu ipo haipo. Mzee wangu.
timu ipo haipo?
hatua ya pili. Nilisema Yanga ana wachezaji sawa, na kwa tafsiri nzuri tu kwamba ukishakuwa na wachezaji mmoja mmoja ambaye anaonekana kuwa bora, ni kazi ya mwalimu kuwaunganisha sasa kutengeneza timu. Kwa mwalimu anayo space, naamini kwa kufunga goli 1-0 Yanga bado ana nafasi kubwa ya kuqualify kuelekea hatua inayofuata.
Atawaunganisha.
Mwalimu anapaswa kufanya kazi yake, na sio tu kwa wachezaji hawa ambao wamekosekana kwa sababu ya kukosa international transfer certificates. No, hata kwa kikosi hiki alichokuwa nacho, wachezaji aliokuwa nao, kina Bangala wakarudi ndani, kina Saido akawapa nafasi, kina Deusi Kaseke akawatengeneza, aende kumaximize uwezo wa squad hii hii aliyokuwa nayo. Kwa bao 1-0 Yanga ana uwezo wa kuqualify na kuelekea hatua inayofuata.
Kite. The return of champions inaenda kutokea Nigeria.
Sorry, nimeona kitu. Sorry, nimeona kitu.
No,
Mimi
Umeona?
ameshasema jemedari hapo kwamba hii
bana, nisikilize.
Sasa hii the return of champions wanaendelea
sasa kauli mbiu,
Maulidi.
nayo.
no, kauli mbiu inabadilika hapa.
Hiyo ya Dar to Lagos haiko rasmi.
Maulidi iko hivi. Mimi wala sina shida ya timu kwenda kupata matokeo kule.
Matokeo.
Kuna vitu vinanipa wasiwasi. Mechi ni tarehe 19.
Ndio.
Si ndio? Juma ngapi? Jumapili, Jumamosi. Si ndio? Maana yake wiki
Wiki si wiki hii,
Yaani wiki hii, yani
hii
wiki hii ya.
una hamna
Afu nimeona nani sehemu kwamba mwalimu anasema anahitaji wiki 6.
leo kwa
Jumapili tarehe
Hivi ni kauli
vyovyote tarehe
19.
yake?
Yes, Jumapili.
19 Jumapili, kwa vyovyote itakavyokuwa, maana yake wiki hii ndio utasafiri kwenda Nigeria. Sawa? Una ndege moja kwa moja kwenda Nigeria? Kama huna, maana yake utaenda sehemu ya kupitia transit. Itakuchukua siku 2 ili ufike. Unapunguza siku zako za maandalizi.